Mtume Nick Shaboka atakuwa anafuatia.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, waheshimiwa maaskofu, wachungaji, mitume, manabii na wageni waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu naitwa Mtume Nick Shaboka Jr., mchungaji kiongozi wa CAG New Day Church International Mbezi Beach Makonde, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii kuwa mbele yenu. Salamu zangu zinatoka kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 21. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Katika andiko hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, Bwana Yesu alikuwa anazungumza na akawa akiwa anaomba, akawaombea wanafunzi wake, mitume wake, kwamba wawe na umoja, na akasema kwa umoja wao itaonekana ya kwamba watu wataamini kwamba kweli yeye alitumwa. Maana yake ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, umoja wetu ni nguvu yetu. Taifa letu lina changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, hasa kanisa, ya kwamba imani nyingine wanaweza wakawa na kauli moja, wakazungumza kitu kikazingatiwa na hata nchi ikakifuata. Lakini kwetu tuna mpasuko ambao mpasuko huu unafanya sauti yetu isisikiwe. Na ninaamini kwamba makongamano kama haya yatatusaidia kuweza kushikamana na kuwa na kauli moja. Ziko imani ambazo zikiongea leo kwamba hazitaki jambo fulani, serikali inatii na kufuata. Lakini kwetu sisi, kwa sababu ya mpasuko ulioko ndani, inatufanya ya kwamba hata kama tukitoa kauli inakuwa hawa wanaongea na hawa wanapinga, na hii inatufanya kurudi nyuma. Naamini ya kwamba kupitia kongamano hili, mbali na changamoto nyingine zikazungumzwa, lakini hii pia itatusaidia kuwa na umoja tangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu yangu ya pili inaweza ikawa nje kidogo ya mada ya leo, lakini naamini kwamba ni muhimu sana kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe kama mwakilishi wa serikali uko hapa. Tuna changamoto nyingi sana katika uendeshaji wa huduma, hasa sisi mitume katika maeneo tunayoendesha huduma, na ni ombi langu kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, una dhamana ya kuweza kulipeleka hili kwa nafasi yako kama waziri, lakini pia kama mbunge una nafasi katika bunge kutuwakilishia. Tuna changamoto moja nataka niiseme kwa sekunde chache katika maeneo yetu, nadhani inaweza ikapitiwa katika mapitio ya kisheria, ya kwamba nyumba za ibada zimesemekana kwamba ziko maeneo ya makazi, na tukiangalia hilo swala, nadhani ibada ni jambo moja muhimu kwa wananchi, kama hospitali, kama kituo cha polisi, kama mahakama. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka Upanga kuelekea Kunduchi kuna night club zaidi ya 30, lakini makanisa hayafiki 30. Maeneo ambayo tunachunga tumezungukwa na baa rasmi zilizosajiliwa na pub zilizoibuka bila utaratibu nyingi mno, na hizi zote ziko maeneo ya makazi, lakini hazipati usumbufu kama ukianzisha huduma ya kanisa. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kwa niaba ya wachungaji wengi ambao hawana sauti ya kusema au kukufikia, nikiomba ya kwamba sheria zimetungwa ili kuwafanya wananchi kuishi kwa uhuru na amani, na sheria yoyote ikionekana ina shida huwa kunafanyiwa mapitio upya. Na naamini ya kwamba serikali inaongozwa na miongozo mbalimbali ikiwemo katiba ya nchi ambayo ni sheria mama, sheria mbalimbali, miongozo pamoja na busara. Niombe sana ya kwamba masuala ya dini au ya imani Yatumie busara zaidi ili kuweza kuweka amani kati ya wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasikitika ya kwamba mpaka nazungumza sasa hivi yako baadhi ya makanisa ambayo yameshafikishwa mahakamani kwa sababu ya changamoto wanasema ya kupiga kelele ambayo kwa watumishi wa Mungu wanaita ibada. Hivyo niiombe serikali kwa nafasi hii kuweza kuliangalia hili swala kwa upana sana. Na nikiwa nahitimisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba ya kwamba tunaposhughulika na kanisa, serikali peke yake haina uwezo wa kubadilisha watu wote. Serikali inaweza kumkamata mhalifu na kumkabidhi polisi, polisi ikaipa mahakama, mahakama ikamhukumu na kumpeleka gerezani. Lakini gereza inaweza lisimbadilishe. Anaweza akaingia akiwa mwizi wa kuku na akatoka akiwa jambazi wa silaha. Lakini mtu huyo huyo anaweza kuja kanisani akiwa jambazi na akabadilika kuwa mhubiri. Hivyo nilikuwa naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ikiwezekana serikali tusupport sana makanisa, na niombe, kuna nchi ambazo zimetenga sehemu ya 10 na zinasapoti makanisa. Si mbaya kama nchi pia ikatoa ruzuku sehemu ya 10 kusapoti huduma. Naomba tu nisile muda mwingi na niweze kurudisha kipaza sauti. Asante kwa kunisikiliza.